Yes, Waswahili wanakuambia kuna marefu yasiyokuwa na ncha, na kila jema mwisho huwa linaweza kuwa baya, au kila baya huwa lina mwisho, na jema pia huwa lina ukingo wake. Na hii ndo safari ya Profesa Nasreddine Nabi katika klabu ya Young Africans imeweza kutamatika katika usiku wa kuamkia leo. Rasmi sasa Young Africans wametoa update ya kwamba wanaachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Nasreddine Nabi baada ya mkataba wake kuweza kutamatika. Ni kwamba nikupe update kitu ambacho kimeweza kufanya mkataba wa Nabi ulipoisha asiweze kusaini contract nyingine, ni kwamba alihitaji kuona kazi au plani ya baadaye ya kwa nini hii timu inaenda wapi. Sawa, tumeweza kufika fainali katika kombe la shirikisho, tumeweza kutoa FA, tumetoa ligi kuu, na sasa kitu gani ambacho kinafuata huko mbeleni? Future ni ipi? Tuna plani gani? Project ya timu iko vipi? Na Young Africans waliweza kumpa project ambayo ipo, hakuweza kuridhishwa nayo. Na baadhi ya majina ambao walikuwa yanatajwa kwamba ni wachezaji ambao wanatakiwa kutua katika klabu ya Young Africans, lilikuwepo jina la Luis Jose Miquissone, ambapo Nasreddine Nabi alikuwa hajapendekeza jina hilo na bado mitafaruku ikaendelea kuibuka. Nasreddine Nabi ni mtu ambaye anahitaji kushinda makombe na ni mtu ambaye anapenda kushinda kila siku, sio kocha ambaye anapenda kupoteza. Hivyo basi alikuwa anahitaji kitu kimoja, akisema mchezaji huyu namhitaji, sio mumpe grade B ya huyo mchezaji. Hakuwa amempendekeza Luis Jose Miquissone, alikuwa amependekeza mchezaji kama kina Pestau, kwamba anahitaji wachezaji ambao ni daraja kubwa zaidi, sio mletee B. Akisema anahitaji mchezaji A, analetewa B. Kwa hiyo akasema nimetumia nguvu kubwa sana kupambana kwenye hii timu ili kuifanikisha ifike pale. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji kuwa na wachezaji ambao ni A-list kabisa, maprofessional kabisa, ambao watakuja hapa kupiga kazi kweli kweli. Maana nikiweka mipango yangu nihakikishe kama tunaenda klabu bingwa tufike hata final na tuweze kubeba ubingwa, kwa maana unajua timu zitakuwa zinaikamia Yanga kwa sababu wameweza kufanya kitu kikubwa katika mashindano haya ya kimataifa. Hivyo basi Nasreddine Nabi hakuweza kufikia mwafaka na Young Africans na hakuweza kuongeza contract, na sababu moja hapo ndio ya Luis Jose Miquissone kwamba alikuwa ni pendekezo la viongozi na sio pendekezo la kocha. Hivyo basi yeye akaamua kutembea zake. Lakini nyingine za chini ambazo zipo ni kwamba anawindwa na klabu kama nne hivi barani Afrika. Kuna ASD Tunis, USM Alger, FAR Rabat, lakini pia wapo Kaizer Chiefs pia wapo Sierra Belouizdad. Hivyo basi timu ni nyingi ambazo zinamuinda kocha Nasreddine Nabi, na yeye alikuwa anachanganua ni wapi penye project nzuri, ni wapi penye maslahi mazuri ambapo anaweza yeye kutua na akaweza kufanya kazi yake kwa manufaa makubwa na kwa malengo ili atimize kile yeye ambacho anakiota. Hii ni Perfect Media TZ, endelea kusubscribe ili kila jema linalopatikana hapa uweze kulipata. Oh yes.